Ndege za kivita za Israel zimeshambulia ikulu ya rais nchini Yemen, mitambo ya kuzalisha umeme katika mji mkuu wa Sanaa na maeneo mengine kadhaa. Ndege hizo 14 za kivita zilishiriki katika shambulio hilo na kuangusha karibu silaha 40 kwenye mji mkuu Sanaa, vyombo vya habari vya Israel vimeeleza. Ndege hizo za kivita za Israel zilishambulia maeneo mengine kadhaa katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, ikiwa ni pamoja na ikulu ya rais wa nchi hiyo na vinu vingine vya kuzalishia umeme. Taarifa ya jeshi pia imeeleza. Taarifa hiyo imesema mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ya kijeshi ya kundi la Houthi huko Sanaa, ikiwa ni pamoja na eneo ambalo ikulu ya rais wa Yemen ilipo na maeneo mengine ni mitambo ya nguvu za umeme na kituo cha kuhifadhi mafuta. Shirika la utangazaji la Israel KAN limesema kuwa takribani ndege 14 za kivita zilishiriki katika shambulio hilo na kuangusha karibu risasi na makombora 40. Kituo cha televisheni cha Al-Mashriq kinachoongozwa na Houthi kimethibitisha kutokea kwa mashambulizi hayo, kikisema kuwa mashambulizi yalipiga kituo cha kampuni ya mafuta ya Yemen kwenye barabara ya takribani mita 60 na kituo kikuu cha umeme cha Haziz wilayani Sanaa. Mashambulizi ya Israeli yalipiga mji mkuu wa Yemen kulipiza kisasi cha makombora ya Houthi yaliyorushwa kuelekea Israeli, huku afisa afya wa Houthi akisema shambulio hilo pia liliua watu 6 na kujeruhi wengine 86. Mashambulizi hayo ni ya hivi punde katika kipindi cha mwaka mmoja cha mashambulizi ya moja kwa moja na makabiliano kati ya Israel na wanamgambo wa Houthi nchini Yemen, ambapo sehemu ya mashambulio hayo ni pamoja na kule Gaza ambako kwa kiwango fulani Houthi wanashiriki kupingana na Israel. Jeshi la wahamiaji la Israel pia lilipiga mtambo huo katika mashambulizi ya anga huko Sanaa Agosti 17 mwaka huu 2025. Idhaa hiyo ikimnukuu afisa kutoka Wizara ya Ulinzi inayoongozwa na Houthi ilisema ndege nyingi za Israel hazijaegemea upande wowote na zililazimika kuondoka muda mchache baada ya mashambulizi hayo. Mtangazaji wa kituo kimoja cha habari alisema timu za ulinzi wa raia zinafanya kazi ya kuzima moto uliosababishwa na mashambulizi hayo kwa kiwango kikubwa kwenye maeneo ya umeme. Wizara ya Afya inayoongozwa na Houthi ilisema kuwa watu 4 waliuawa na wengine pia 67 walijeruhiwa katika mashambulizi hayo ya kituo cha umeme. Jeshi la Israeli lilidai kuwa mashambulizi ya Jumapili yalikuja kujibu mashambulizi ya mara kwa mara ya Houthi nchini Israel. Mashambulizi hayo yaliyofanywa kujibu mashambulizi ya mara kwa mara ya utawala wa kundi hilo ambalo Israeli inahitaja kama kundi la kigaidi dhidi ya taifa la Israel na raia wake, ikiwa ni pamoja na kurushiana makombora ya uso kwa uso katika eneo la Gaza kuelekea eneo la Israel katika siku za hivi karibuni. Jeshi la Israel pia limeeleza katika taarifa yake. Jeshi la Israel pia lilidai kwamba kundi la Yemen lilitumia mabomu ya machozi Ijumaa katika mashambulio ya kombora dhidi ya Israel kwa mara ya kwanza tangu 2023. Abdul Kadal Al-Murtada, afisa mkuu wa Houthi, amesema jana Jumapili kwamba Wahouthi ambao wanadhibiti idadi kubwa ya watu wa Yemen wataendelea kuchukua hatua kwa mshikamano na Wapalestina huko Gaza. Katika taarifa yake katika mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, amesema Israel lazima ijue kwamba hatutawaacha ndugu zetu huko Gaza bila kujali dhabihu ama chochote kile tunachokutana nacho kwenye makabiliano nao. Tangu Novemba 2023, Wahuthi wameanzisha mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani katika maeneo ambayo yanalengwa na Israel na kulenga meli za kibiashara katika Bahari Nyekundu, Ghuba ya Aden na Bahari ya Arabia ili kuwaunga mkono wa Palestina huko Gaza, ambapo zaidi ya watu 62,600 wameuawa katika mashambulizi ya Israel hivi karibuni. Hii ni Msasa Media, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii tukijulikana kama Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.